This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 27 inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana, the book of First John chapter 2 verse 27 inasema, nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenyu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote. Hapo kuna mambo yote, all things. Tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Hapa huyu Yohana anazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu anakuja juu yako, anakupaka, you become anointed. Na sasa anasema that anointed teaches you everything. Katika ukombozi, kwa sababu nazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu na ukombozi, Roho Mtakatifu atakufunza mambo yote. He will teach you everything kuhusu ukombozi wako. And that's why we need to partner with the Holy Spirit. Anapokuja ndani yetu, tunapojiachilia kwa Roho Mtakatifu, atatufunza yote kuhusu mambo ya ukombozi. Kwa sababu naposema yote kuhusu mambo ya ukombozi, it is good I differentiate here, ya kwamba sisi tumetoka misingi tofauti. That's what we need to understand. Ama tumetoka different settings. Tumetoka mazingira tofauti. Kwa hivyo hiyo mazingira ambayo umetoka, Roho Mtakatifu atakusaidia kueleza ama kuelewa what is your problem. Roho Mtakatifu atakusaidia. Kwa hivyo it is high time we partner with the Holy Spirit ili akusaidia kuelewa shida yako ni ipi, vifungo unavyopitia ni vipi, what could have happened in your bloodline. Kwa sababu yeye Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Roho Mtakatifu yuko kila mahali, kama vile sasa Yesu is all over, kama vile Mungu yuko kila mahali. Na kwa hivyo kile kingine ni kwamba yeye anaelewa umateka ulitoka wapi. In other words, Yohana alikuwa anajaribu kuwasaidia wanafunzi ama Wakristo ya kwamba you desire the Holy Spirit, kwa sababu anaelewa yote. Biblia inasema anaelewa yote, atawafunza yote. Anaelewa habari za mambo yote, atawafundisha mambo yote, na yeye ni wa kweli. And this is very important. This is very important. Ukombozi unakuwaga rahisi sana. Deliverance is very easy. Kama wewe ambaye unapitia shida utapartner na Roho Mtakatifu, ataanza kukuzungumzia. And it is high time tuanze kuuliza. Sio vibaya kwenda kuuliza nabii ama mtumishi wa Mungu, lakini it is better to be taught how to fish kuliko kupewa samaki. It is very important. That statement is very important. Kwa sababu naye huyu Yohana, I believe this is John ambaye alikuwa rafiki wa Yesu sana, alikuwa analalia katika kifua chake and he was able to tap the heart of Jesus. Yeye anatuhimiza hapa. Na hata sio tu kuhimiza, in the book of Joel, the Bible we read it, inasema siku za mwisho nitamwaga roho wangu juu ya every flesh. Kwa hivyo ukipatana na Roho Mtakatifu, it is easier even when we are going to pray Tayari Roho Mtakatifu amekufunulia ni nini kilitendeka. One time katika familia yetu na hata katika kwetu kwa nyumba ya baba na mama yangu, my sister got mad, akawa mwendawazimu. Na nikaangalia kazi ni wasichana. Ukiangalia ile nyumba unaona mwendawazimu. Ukiangalia katika ile nyumba unaona mwendawazimu. So I started praying. Ndio niliomba my sister alipona, lakini it was now a concern. Hakuna mvulana anakuwa mwendawazimu, ni wasichana. So nikaanza kuomba nikiuliza Roho Mtakatifu nisaidie kuelewa. Then one time Mungu anakumbusha mama. Wakati tunaongea na mama, mama anasema na nimekumbuka. Unajua katika bloodline, familia ya upande wa baba yenyu, kati ya wale mababu wa zamani kuna mmoja hakupata wavulana, alipata wasichana peke yake, watoto. Na msichana mmoja alipokuwa anaolewa, zile ng'ombe zililetwa, ndugu za huyo grandfather walichukua ng'ombe zote just because he doesn't have a son. Sio ni kumaanisha huyo grandfather alisikia uchungu? Si lazima aliongea jambo. Na nikaanza kujua where the problem of this madness came. I had to take that responsibility na kuomba Mungu tusamee. You see the work of the Holy Spirit. Hiyo ni mambo ilifanyika mimi hata kama sijazaliwa. Baba yangu labda hata hakuwa amezaliwa. Ilitendeka huko. But kwa sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu anajua mambo yote. He was there. He was there. How do we know he was there? Katika the book of Genesis, let's go to Genesis. Katika kitabu cha Mwanzo. Genesis chapter 1 verse 1. Mwanzo chapter 1 verse 1. Inasema hivi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Verse 2. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu akatulia juu ya uso wa maji. So look, hapa tunaona Mungu Baba na tunaona Roho Mtakatifu. So he has always been there. Na kwa hivyo anaelewa katika bloodline, anaelewa historia yako, where the captivity came from. Tupatne na Roho Mtakatifu kwa sababu anaelewa hii mambo ya ukombozi sambamba vizuri sana, 100 kwa 100. Atatusaidia when you go back to the book of 1 John 2:27. Anajua mambo yote, atatufunza mambo yote. Na wakati when I dealt with that issue, sijawahi sikia kama kuna mwendawazimu tena in our cousins. Kwa sababu when you remove the legal accusation, shetani hana nafasi ya kuattack. He doesn't have the legal right to attack. Kwa hivyo ninaomba ya kwamba tukubaliane na Roho Mtakatifu. In the book of John 16, twende Injili ya Yohana 16. Injili ya Yohana 16 from verse 13. Inasema hivi, Yohana 16 kuanzia mstari wa 13 inasema, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyo nayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatoa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Yesu akazungumzia wanafunzi, akawaambia kwamba atawafunulia ama atawapatia mambo.
From here we can understand ya kwamba Roho Mtakatifu huonyesha mambo mengi katika maisha ya mwanadamu. Huonyesha mambo mengi. Na tunapokubaliana na Roho Mtakatifu katika mambo ya ukombozi, atatuonyesha. He will show us what is the problem. Kwa sababu mambo ya ukombozi ni mambo ya kiroho. We are dealing with Satan who is a spirit. Na mashetani ama demons that are spirits. We are dealing with sorcerers, magicians ambao wanatumia maroho ya kishetani. Na kwa hivyo tunapopatna na Roho Mtakatifu, yeye atatufichulia mambo mengi, kama vile atatuambia mambo ya mazuri. He talks about good spiritual things. But equally, yeye huwa anazungumzia pia yaliyofichika, yanayotuteka nyara, yanayoleta umateka. He reveals the hidden things in deliverance. Roho Mtakatifu huwa anafunua. Kama for example, tukienda katika Matendo ya Mitume 5. Let's go to Matendo ya Mitume. We go back to Matendo ya Mitume chapter 5 kuanzia mstari wa kwanza hadi 6. Biblia inasema hivi: lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya. So they were in partnership. Akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? You see, Roho Mtakatifu anafichua mambo yaliyofichika. Huyu jamaa alikuja kwa Petero akifikiri tu, na ameficha kando. Makosa aliyosema ni hii, alisema hii ndiyo yote nimeuza. The same same case, hata mke wake alisema ndiyo ni hiyo, and they had to die. Lakini Roho Mtakatifu akamfunulia Petero na akamwambia huyu ameingiwa na uongo wa shetani. So Roho Mtakatifu hufichua mambo yaliyofichika katika maisha yetu. Yeye hufichua. And that's why I want to challenge us. Tafadhali partner na Roho Mtakatifu aanze kukufunulia ni nini iliyofichika. Ni nini iliyofichika. Kama sasa nimekuwa nikideal na mambo ya ukombozi for some time. Na kuna mambo tunayoita legal ground, ama nafasi ambayo tumepea shetani katika maisha yetu kwa kutokujua. Kwa kutokujua. Na inakuwa hiyo ndio inafinyilia maisha yetu. For instance, nilisoma hadithi ya Mkristo mmoja. Alikuwa very successful katika biashara na turnover ilikuwa ni mzuri, nyumba yake na familia yake they were doing so well. Alafu wakati mmoja katika safari zake za kutembea katika sehemu fulani fulani, akanunua mchongo, souvenir, mchongo ile ya mzee amechongwa, mzee na ameshika miti, nafikiri na amewekwa nini, amewekwa kablanketi, mnazijua kwa sababu zingine ziko Kenya. Akapeleka kwake. And from that day shida ikaanza katika kazi, katika nyumba ikaanza. Yeye alichukua akifikiri tu ni decorations, Maridadi, maridadi. Lakini kumbe that was a legal ground, kwa sababu mzee mwenye amezeeka, sisi Waafrika tunaelewa vizuri sana, and especially in Kenya, mzee mwenye amezeeka na ameshika mkwaju, hiyo ni umaskini. So wakajaribu kuomba, wanafunga, ukombozi upatikani. Wanaomba, wanafunga, ukombozi upatikani. So one time, kwa huruma za Mungu, kwa sababu Mungu naye ni mzuri, akamfunulia akamwambia, your problem ni hiyo, you deal with that na nyumba yako inapona.
He moved very fast. Akaleta repentance na akadeal na hiyo na I don't know whether alitupa kwa choo ama alichoma, na akavunja maroho behind that statue. Na mara moja amani ikarudi kwake, na pia katika kazi zake zikapona na nyumba yake ikapona. It was the Holy Spirit. Roho Mtakatifu alifichua hiyo. Roho Mtakatifu alifichua hiyo. Anafichua the hidden things ambazo zinatufunga ili ukombozi wetu usiweze kutendeka, because it is our concern. How can you pray for somebody? Unamuombea, anaenda tena, anarudi anasema hiyo shida bado iko. Unamuombea, anaenda, hiyo shida bado iko. What happened? Ni kama tu that testimony I had given the other time here. Mama moja alikuwa anakufa kitandani, lakini thank God msichana wake alikuwa ameokoka, so she was very prayerful. Akaja tukaomba, tukaomba until the problem ya mama yake ikajulikana ni nini. Na hii kuwa ni mama yake. Mama yake ndio amegonjeka, lakini problem ilikuwa ni grandmother, kwa sababu yeye alifanya mambo, jirani akauawa, innocent blood. Na Mungu akasema, because Mungu naye akija he doesn't condemn. Akaambia huyu msichana, uambie grandmother akitubu nitaponya mama yako. And that is exactly what happened. Hidden things. Na hiyo yenye ilitendeka, hata huyu msichana hakuwa amezaliwa. That's why we need the Holy Spirit. Na ukiwa na Roho Mtakatifu, kwa hivyo ukiomba, you partner with him. Na anaweza kukusaidia, maana yeye anaelewa. Yeye anaelewa. He understands. Yeye anaelewa. Katika mambo ya Judges, let's go to the book of Judges. The book of Judges. Katika Agano la Kale, Waamuzi. We want to see another quality of the Holy Spirit ambaye itatusaidia sana, because many a times people fear, they think what, lakini in the book of Judges, in the book of Judges, chapter 14, verse 5 and 6. Judges 14, verse 5 and 6. Biblia inasema hivi: ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremka Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamgurumia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kwa kana kwamba anapasua mwana mbuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, lakini hakuwaambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Hapa tunaona Roho Mtakatifu alipomshukia Samsoni. Biblia inasema ya kwamba Samsoni alikuwa na nguvu nyingi sana kiasi ya kwamba alimuua simba kwa mikono. Mikono, just bare hands. Sasa huyu Roho Mtakatifu in deliverance, katika ukombozi, wakati mwingi, and it confirms vile Biblia inasema, shetani anaguruma kama simba. Yes, si simba, anaguruma kama simba. Sasa wakati mwingi watu wengi huwa wanaogopa, wanatiwa na hofu. There are people who are not delivered because they fear. Kwanza manifestation za shetani zikianza kumanifest, wanaingiwa na uoga. Lakini nataka kusema hivi, Roho Mtakatifu sasa, hiyo example ya Agano la Kale, wakati Samsoni Roho Mtakatifu alimshukia hivi, he was so powerful. The same case, huyo huyo Roho ndio yule ambaye ameingia ndani yetu na ndani yako. Wakati anaingia ndani yako na anakujaza, unakuwa una nguvu. So you don't need to fear. Maana Roho Mtakatifu yeye ana nguvu. When the Spirit of God comes on you, you become powerful. Na hata wewe ambaye umekuja kutafuta ukombozi, Roho Mtakatifu akikushukia ndani yako, wewe unakuwa na nguvu za kiungu kiasi ya kwamba huyo Roho Mtakatifu ndiye ata chuck out those demons. Inaweza kuwa zimekutesa miaka mingi, Lakini haijalishi vile Samsoni alijawa na nguvu, hivyo ndivyo Roho Mtakatifu is powerful. Yeye ana nguvu. Na Paulo alizungumzia hayo katika 1 Corinthians chapter 2, alizungumzia haya mambo. Wakorintho wa kwanza 2. Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 4 anasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Anazungumzia Roho, that is capital, capital R, kumaanisha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yeye ana nguvu ya kung'oa demons. Mashetani sometimes na mapepo inajionyesha kama ina nguvu. Kama sasa ukisoma Matendo ya Mitume, wale wana wa Skeva, Biblia inasema ni mtu mmoja alikuwa na zile mapepo, lakini hawa wana wa Skeva walikuwa wengi sana, na ule jamaa aliwashika wote, akawapiga, akawararulia nguo. Walitoka huko ndani wakiwa wameraruliwa. Why? Because they didn't have the Holy Spirit. They didn't have the Holy Spirit. Kama wangekuwa na Roho Mtakatifu na wameokoka, wangekuwa na nguvu za kumshinda ama kushinda huyo pepo aliyekuwa ndani ya huyo jamaa. So the Holy Spirit is powerful to root out every demons. Yeye ana nguvu za kuondoa mashetani, ana nguvu za kuondoa laana, ana nguvu za kuondoa magonjwa, ana nguvu za kuondoa udhaifu na kila aina ya mateso ambayo unapitia. Ana nguvu za kuvunja kila minyororo. Katika Isaiah 10:27, Isaiah 10:27, Isaiah 10:27, Biblia inasema hivi, 10:27, Biblia inasema hivi, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Kiingereza nasema because of the anointing. Na nilisema when you talk about anointing, you are referring to the Holy Spirit. Kwa hivyo unaona Roho Mtakatifu huvunja nira, na haijalishi hiyo nira imekaa miaka mingapi, the Holy Spirit huvunja hiyo nira. Kama yule mama alikuwa akitokwa na damu for many years, na pesa zake zote zikaishia kwa wale ambao ni wauguzi na hakupona. Alipokutana na Yesu, na kwa sababu Yesu alikuwa anointed, yeye alipoguza mavazi ya Yesu, ile pindo, she touched pale chini kabisa, she got healed. Alipona. Hiyo nira ya magonjwa ya udhaifu, it went away, na hakulipa hata ndururu. Whatever she had to pay was imani. It was just about faith. Kwa hivyo Roho Mtakatifu yeye ana nguvu za kuvunja nira. In fact hata inasema ya kwamba katika mabega mzigo utaanguka. Unajua tunatoka katika familia ambazo tumebebana mizigo. Mizigo. And Jesus knew what he was saying. Alisema njooni kwangu nyinyi nyote mliobeba mizigo na kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. It is about the Holy Spirit. Hupumzisha mtu, hupumzisha. Kwa hivyo tunapoingia katika maombi, I want you to expect ya kwamba Roho Mtakatifu akuguze. His anointing, upako wake ukadili na kila aina. Na nimesema hivi hapo mbeleni, tumesema ya kwamba atafichua siri, kile ambacho kimekuwa kikikula. Kuna mambo inaweza kuwa katika bloodline, kuna mambo unaweza kuwa nayo ambayo ndio inatumiwa kukuzuia. Kunaweza kuwa kuna maneno ilizungumzwa kinyume na wewe, and that is a captivity. Lakini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuweza kukukumbusha na kuweza kufichua ili ya kwamba usiendelee kuteseka. So it is very important tunapoomba unakuwa in tune with the Holy Spirit. Anaweza kukuambia jambo, na hata inaweza kuwa kuna watu wengi they are suffering, Ni mateka wa maneno yao. Katika Proverbs, let's go to Proverbs. Katika Proverbs, katika Methali 18 mstari wa 20 na 21. Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Watu wengi wanateseka, they are under bondage, captivity, kwa sababu ya maneno. Mengine ni wao wenyewe wamesema, na mengine maneno mengine wamesemewa. They have been spoken to. Maneno yamesemwa. And especially maneno ya mzazi, because sometimes tukiwa wadogo we can agitate our parents na wazungumuze. Kama wakati mmoja nakumbuka, I don't know what had happened between my sister na mama. I don't know. Mi nilipoingia tu nilikuta vita. Na wakati dada yangu alichomoka, mama akamfuata. Kwanza akarusha mwiko, haikumpata. Na kabla hajarusha mwiko, alimtukana, mom abused. Alisema maneno, alimuita nyang'au. Then it means my sister must have really provoked my mom. Huh? Sasa wakati alirusha hiyo mwiko na haikumpata, akachukua mkebe. Mikebe ya zamani ya mafuta ilikuwa ni ya chuma, cowboy kimbo. Akarusha, ikaenda ikakata my sister, damu ikatoka. That is blood covenant. Na hiyo inaingiza mtu katika shida. Mama alimtukana. I'm just trying to say, tukiwa wadogo, we don't know what our parents uttered on us. Wewe ondoka, sumbua. Those words will work in your life. Hadi wanasema wazazi, we need to repent wazazi. We need to repent. This is the issue. Mungu Baba na Yesu mwenyewe akatuonyesha example. Yesu hata aliposukumwa katika kona, he never abused anybody. He never. He never. Hata wakati Petero alimkana mara tatu, Biblia inasema mara ya tatu macho ya Petero na Yesu ilifanya nini? Ilikutana. Yesu hakuwa anafanya macho yake kutana na Petero kumcondemn. It was for him to remember what he had said. Hata wakati Yudasi aliiba na akaiba na akaiba akafilisisha huduma ya Yesu financially, Jesus hakukondemn Judasi. In fact, alternative alimwambia Petero, enda uvue samaki ya kwanza, ufungue katika mdomo utapata pesa. Sasa hebu ona, many of us have suffered mambo ya ukombozi. Tumesuffer kwa sababu wazazi waliachilia maneno, ama people over us in authority. Na kuna watu kama aina tatu walio na authority katika maisha yetu. And when I'm speaking this, I'm asking the Holy Spirit akukumbushe. Kwa sababu kati ya hao watu watatu, you may have offended one of them. Mmoja ni mzazi. Na mzazi kabisa hastahili kuachilia any wrong word.
Tunaona Musa. Musa was a very good parent, and especially to the children of Israel. In many ways alisimama vizuri sana. And especially wakati alikuwa karibu kufa, he did it so well. One, alimwekelea Joshua mikono, and the Spirit of God came on Joshua. Joshua became anointed ili kuwavusha wana wa Israeli kutoka jangwa kuingia Kanani and to face the giants, and it was so good. Number two, aliwabariki makabila yote 12. 3 tribes were cursed. Kabila la Rubeni, it was cursed. Simeoni na Levi, they were already under curse. Lakini wakati Musa anaingia katika scene ili sasa aondoke, alisema Rubeni na aishi na asife, watu wake wasiwe wachache, waongezeke. And that curse was broken, ambayo ilikuwa imeachiliwa na baba yao ambaye alikuwa anaitwa Jacob. Jacob was so angry with Reuben kwa sababu Reuben naye alikuwa amefanya makosa. Simeoni na Levi pia walifanya makosa. They got hold of a city. Imagine watu wawili waliteka nyara mji wote. Just two guys. Na Jacob akasema sitataka niingie katika hasira yao. That was a curse. But mtu wa Mungu Musa akawafungua. So you could be suffering because of that, and the Holy Spirit is trying to remind you, check, there's something that may have gone wrong between you and your parents, ama wale waliokulea. The other person is about huyu mtu ambaye anaitwa mwalimu. Mwalimu ni mtu wa muhimu sana katika maisha ya mwanafunzi. And most of us tuliwaita majina. Ninakumbuka kuna mwalimu mmoja tulimuita jina Chui. Can you imagine calling a human being a leopard? Okay, alikuwa mkali sana. That is very wrong. Anyhow, kuna walimu ambao wanaachilia maneno mabaya juu ya wanafunzi. Wewe ni mjinga tu kama mama yako. Those are very bad words. Ama tutaona utafika wapi, especially wale watoto ambao ni sumbua sumbua. Tutaona utafika wapi? Na kuna mmoja aliambia hivyo, tutaona utafika wapi. Hakumaliza university. Hakumaliza. Na maisha yake mpaka leo hii ni maisha ya utatanishi, ya shida. The Holy Spirit can remind you mahali ambapo hamkuelewana na mwalimu. Yule mwingine ni mchungaji. Mchungaji is very, very important. Na ninaomba Mungu atusaidie sisi wachungaji. We are not supposed to have a very, hiyo roho ya ugumu na kufinya washirika na kuachilia maneno ambayo ni mabaya. Mchungaji anastahili kuwa na the fatherly heart. The fatherly heart. Actually, that's what the Bible says. Katika Jeremiah, Mungu alitoa unabii, nitawapatia wachungaji watakaowalisha kwa hekima, wisdom, knowledge, understanding, watawaongoza, sio wale ambao watawafinyilia. So equally it applies to the New Testament. Paulo wakati alikuwa anaondoka aliwaambia wale wazee, akawaambia mchunge ile kondoo ama wale kondoo ambao Mungu amewapa. Be very careful. Kwa hivyo bondage can come because of mchungaji kuachilia neno, and especially mchungaji mwenye anasema lazima akuje atubu kwangu, simfungui. We, na wewe mchungaji ukikufa kama hujafunguana, hakuna mbingu unaingia. Sometimes we talk things we don't understand. Mchungaji hastahili kukasirika. Hata kama utafanyiwa machungu, ulienda ukakuta kanisa viti zimechukuliwa, imebadilishwa jina. Kanisa ni ya Mungu, we enda anza ingine, you go, wachana na huyo. Hata mubariki, mwambie, oh God, bless him. Sitaki imtendekee vile imenitendekea, bless him. Na hiyo inaonyesha maturity. Lakini sio kusema lazima akuje apige magoti. He, we, pana, pana, you have a fatherly heart. Sasa shida zingine zetu zimetokana na hiyo. Check at your life. Huh? Ulipookoka uliangukia mkono gani?
Na ninajua pia kuna baadhi yetu sisi wachungaji huwa tunaomba maombi mabaya ya kulaani washirika. You know, it's very strange when I talk of some things. Wakati wa matoleo ati mchungaji mmoja alichukua noti mashilingi akarushia washirika. That is cursing them. They come under bondage. Na hata we mwenyewe. Yesu mwenyewe alicommend yule mama aliyetoa hela, sijui ilikuwa ni 5 ama hela moja. He commended her. Na akasema huyu ametoa kuliko wale wengine wo. Yes, hata leo hii. Usiniambie ati shilingi haina value Kenya, ina value. Hiyo shilingi moja moja ukichanga moja moja ndio inafika 1 billion. Kwa hivyo hata mtoto akileta shilingi moja matoleo, take it, kwa sababu it is value, ina value. Captivity can come from that. I'm just trying to say that ili tuweze Roho Mtakatifu ajaribu kutukumbusha what could have happened. What could have happened? Ni mzazi. Na sasa mzazi ikiwa hayuko, tayari ameaga, what are you supposed to do? You just bring repentance before God. Unaambia Mungu, mimi tulikosana na mama na baba na wamekufa. Baba Mungu nisamehe, mimi nimekuja, nisamehe. And God is faithful. He forgives. Yule mwizi pale msalabani alipoambia Yesu unirehemu, Yesu alimwambia leo tutakuwa na wewe paradiso. He was forgiven. He didn't even have time ya kushuka ati aende ambie wale alikuwa amewaibia, forgive me, forgive me. That tells you Mungu ni wa huruma. Ye huwa anasamehe. So that Roho Mtakatifu apate nafasi mzuri ya kukufungua. There are those three categories of people I've talked about. Na nilikuwa ninasema ya kwamba wewe mwenyewe unaweza kuwa umejiletea shida kwa sababu ya maneno yako mwenyewe. Don't keep talking about negative about yourself. No. Zungumza mambo mazuri. Ukiendelea kuzungumza negative, hata tukikuombea namna gani, you have not changed your tongue. Na shetani ataendelea kukutesa kwa sababu yale ambayo unayozungumza. Watu huwa wasemi wamepona kwa sababu directly wamepona. Watu wanasema wamepona kwa imani, na hata kama uchungu huko, and now katika ulimwengu wa kiroho inaendelea kuumbika. Yes. So you have to change your tongue. Uanze kukubaliana na neno la Mungu, kwa sababu kama utakuwa unazungumza kinyume, vile tumeona mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. It is better tuwe upande wa uzima. We be on the second part. Uzima huwa katika uwezo wa ulimi. And that is what we are going to declare in our lives, in our situation. Ya kwamba tunaishi, tumepona. Hata kama hiyo kitu imekutesa miaka ngapi, declare. Declare. Natumai ushaona some of the miujiza ambazo zimetendeka katika mikutano ya crusade. Unaona mtu anaombewa na anaambiwa simama. Hakuwa anaweza kutembea, kwa hivyo anasimama. Hatua ya kwanza ameshikiliwa mkono. Unaanza kuona anaanza kuenda hivyo polepole hivyo hivyo. Alafu mara moja anaachiliwa mkono na unaona anaanza kuenda. You see, that is what we call faith. Yeye akiendelea kukaa hapo ataendelea kugandamizwa. Kwa hivyo change your narrative today. Badilisha. Anza kutangaza you are successful. Anza kutangaza umepona. Anza kutangaza akili zako zinakumbuka. Anza kutangaza ya kwamba hiyo magonjwa ya bloodline, it is not your portion. Wewe umeguzwa na Roho wa Mungu. Now when you talk like that, unakubalia Roho Mtakatifu kufanya mambo makubwa katika maisha yako, ili ya kwamba uingie katika pumziko. Kwa hivyo nikiendelea kumalizia, nataka kusema ya kwamba Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa sana Yeye ndiye anang'oa hiyo magonjwa kutoka ndani yetu. Katika upako wake yeye ndiye anavunja hizo nira. Na haijalishi umetoka familia gani, haijalishi mateso imekaa kwa muda upi, when the Holy Spirit gets the right katika maisha yako vizuri, wewe umejitayarisha, mambo makubwa inatendeka. Hata watu wanaosikia wanasema na kweli huyo ametembelewa na Mungu. Kama hiyo jambo limetendeka kwa huyo, huyo ametembelewa na Mungu. And that is what is going to happen in our lives. Kwa hivyo ninamalizia nikisema hivi, vile Yesu alisema, rudini katika Yerusalemu mpaka mjazwe na Roho Mtakatifu. Na hata kwa wale ambao wanaweza kuwa wamejazwa, ukisoma katika Matendo ya Mitume, vita ilipowaka tena sana, waliomba tena. Na walipoomba, Biblia inasema tena wakajazwa. The Bible says and they were filled again. Mtetemeko ukawa pale katika mahali waliomba na wakajazwa, na Biblia inasema and they spoke the word of God boldly. Katika hii safari yetu ya maisha, we need refilling and refilling and refilling. And David was very careful in the book of Psalms 23. Twende Zaburi 23. Psalms 23. Kuanzia mstari wa kwanza hadi mwisho. Inasema hivi: Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakusema kilifurika. Kina. Wale wanaelewa lugha, kina. It is a process going on. Daudi aliomba sana. Ukienda Psalms 51 alisema, usiondoe roho wako kwangu. Na hapa unaona anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti. It means katika hii safari kuna changamoto tunakutana nazo, na zingine zinatuangusha. Kama vile Biblia inasema tukianguka, katika Ufunuo Yesu alisema amukia pale ulianguka. Haya. Pia kuna neno anasema kwamba mteule anaweza anguka mara 7, lakini katika hiyo mara 7 Mungu pia anafanya nini? Anamuinua. Sio ukae hapo. Kwa hivyo katika changamoto za maisha saa zingine tunasikia kuchoka. It is like kikombe chetu kina Lakini tukimuomba Mungu naye tena anafanya nini? Anakijaza. So the issue about the Holy Spirit ni kuambia Mungu nijaze day by day, kwa sababu kila siku ina changamoto zake. So nilikuwa nasema hata wale ambao wamejazwa, allow the Holy Spirit to fill you again, kwa sababu katika hii maisha kuna maneno. Hii safari ya wokovu iko na maneno. There is being wear, kuwa be worn out, kuwa worn out. Kuna hiyo kuchoka. Na ndio sababu Mungu akatupatia neno lake. Look at Elijah. Ni nani ambaye hakuwa anointed kama Elijah? That man was anointed. Mtu mwenye aliua 450 na akaua sijui wengine 400. Mabaali, watumishi wa Baali. Mtu mwenye alikuwa anasema no rain, na nakwambia hakuna mvua.
Akisema rain come, mvua inakuja. This man was anointed. Lakini hebu angalia alisema nini? I'm not better than. Mungu, niue, niondoke. Na do you know, Elijah hakumaliza kazi yake. It is said, kati ya wale wawili watakuja, one of them should be Elijah, kwa sababu alienda mbinguni bila kukufa. Yeye alichukuliwa na gari. Na yule mwingine huwa tunasoma pia hakukufa ni this man called Enoch. Naye Enoch alitembea na Mungu, akaenda. Lakini sasa ona, katika hiyo safari kulikuwa na challenges nyingi sana. He was worn out. And that's why hata sisi leo tunakumbana na changamoto. We need the anointing, we need refreshing every now and then. We need to be refreshed. Nataka uombe Mungu akujaze tena. Na katika hiyo hali ya kujaza, mwambie nizungumuzie the issues of deliverance. Ni nini ambacho kimenifunga? And God will speak to you. Our God is so good. Mungu wetu ni Mungu mzuri. Yeye ni Mungu mzuri. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika, kinafurika. So it is a day to day. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. So the issues of the Holy Spirit ni kila wakati. Refreshen me, O God. Nihuishe, Bwana. Nihuishe. Alafu kisha kuhuisha unamwambia nieleze ni nini ambacho adui anatumia kinyume nami. So finally I want to say this, which ambao nimeona katika maisha yetu siku hizi ni kwamba watu wengi wameshikwa, they are bound kwa sababu ya social media. Social media. Social media. Katika either WhatsApp ama TikTok ama YouTube, wanaona vitu ambavyo it's beyond Mkristo. Na kwa hivyo hiyo inakuwa imetuteka nyara. Imetuteka nyara. Ninasema katika, for example, katika YouTube wengi wanaona sinema za kidunia. Sinema za kidunia ama soap opera. They look so harmless, lakini hiyo ndiyo mbinu shetani anatumia kukunasa. We need to ask the Holy Spirit atusaidie kuwa disciplined katika mambo ya social media. Kuna groups lazima you exit. I'm telling you. Kuna groups leo hii lazima uta exit. Kuna group moja nikapigiwa simu ni join. Waliweka namba yangu kwa sababu unajua ni group watu tulisoma pamoja. Kwa hivyo kuna wale tunakutana na tunapeana namba just harmless, na wakaniweka kwa hiyo group, but I exited. Sasa mmoja akanipigia simu kuniuliza, nikamwambia saa hizi sitakueleza, lakini for now I will not be part of it, kwa sababu mahali mlisoma, iwe ni university ama iwe ni secondary school ama iwe ni primary school, wengine hata wameenda level ya juu sana mpaka primary wanakutana katika mitandao, wanazungumza. Shida hizo grupu ni hivi, kuna wengine wamejoin the dark world na watakutafuta wakupate kupitia hiyo, kwa sababu kukubali kujoin, wanasema this is a legal right access katika maisha yako, and you come under bondage. So that's why I said I don't want. Mimi sitaki. Wacha nikae kama ninaonekana mimi niko mashamba sana, lakini ninajua I'm protecting myself. That is one source of kunaswa. Social media, it is playing a very big role. Haya, wazazi wamekuwa wakicomplain sana kuhusu watoto. Watoto wadogo, they are talking about watoto wadogo. Mtoto analia ati anajigongesha, Anataka simu. Ukimpatia simu, ukifuata unakuta huyu mtoto, Can you imagine mtoto hajaenda shule? Mtoto hajaenda shule, lakini anajua kwenda mpaka kwa site ya cartoon. Na anafuata vizuri sana na anafungua na hajaenda shule. Don't you think that is demonic anointing? Nayo mtoto Sunday akija Jumapili kanisani anasumbua kabisa ushers na anakusumbua wewe, hatulii na utasikia neno. You are already in bondage. Na simu ni yako. Cartoons zinapeleka watoto wetu kuzimu. Cartoons. Na niseme hivi, watoto wadogo wakifa hawajui right or wrong. And because of that basis, they are taken to heaven. Kama they are not covenanted in witchcraft. That's why now I'm talking about social media and witchcraft. Sasa shetani amejua. Na hawa watoto wetu wanafunzwa uchawi kupitia those cartoons. Na wana covenant nazo. So huyo mtoto akifa akiwa mdogo hivyo hawezi enda mbinguni because already witchcraft. Those who are covenanted in witchcraft, they don't go to heaven. They already sold to the devil. Na sasa hii mambo inaendelea katika mitandao. So that is another source. Unless you are quickened by the Holy Spirit. How can you explain mtu ako kanisani? Mtu ako kanisani Jumapili na ana chat. Na ako kanisani na mhubiri anahubiri. Na anakuwa na guards za kuninio WhatsApp imemletea, imembonyezea, imemwonyesha message imekuja. Na anafungua na anaona na anajibu. Na si hata kitu ya maana. Ulionaje jana? Na uko kanisani. Mhubiri anahubiri something to deliver you. Alafu namwambia, jana ilikuwa tu mzuri. Si unaona hapo we are really, na ndio Mungu anauliza heshima yangu iko wapi? And many young people, they are caught up with that. Hizi simu ni mzuri, zinatusaidia, lakini ukiingia ibada switch off ama weka aeroplane mode ili kusipop up vitu ambazo zitaku wewe switch on ukishatoka ibada ikishaisha. So I'm just trying to say we need to be delivered. Mambo ya simu just need to be delivered. Otherwise utakuwa una chat na parapanda inafanya nini? Utabaki na hiyo simu. Can you imagine hii kufanya uende kuzimu? Hii. Na already wengi wameenda kuzimu. Nimewaambia watoto wengi wanaenda kuzimu. I was seeing, was it yesterday? Nilikuwa ninaona site moja inaitwa Heaven Updates. Inasema watoto wengi wanapelekwa kuzimu kwa sababu ya zile vitu wanaona katika hizi simu. Na jambo la kuumiza sana, simu si zao, ni za wazazi ama ndugu zao wakubwa. So we need to be set free. Hallelujah. So tunapoomba, I want you to partner with the Holy Spirit. Mwambie akujaze, ndio akufunulie. Make our work easier when we pray with you that you are set free. Akufunulie nyumbani ni nini kilicho kwako ambacho ni cha adui. Nilisema hiyo kamzee kambao kameinama hivi. Kuna hizi cowrie shells za konokono za majini huko bahari. These are things that are being used in the demonic world. Na utakuta kwa Wakristo wameweka kwao nyumbani. Ati ni zina decorate. Sikatai hizo starfish. Kuna kitu inaitwa starfish. Kikauka. It's star around sijui 4 or 5 different whatever. Na kweli inaonekana ni mzuri sana ukiweka kwako, lakini hizi ni vitu zinatumiwa katika the demonic satanic world. Kabisa kabisa unatumia marashi ambayo imechorwa picha ya cobra. Surely nao umeokoka. Ingine imechorwa mermaid. Ama mafuta lotion ambazo imechorwa mermaid.
Si nakwambia hizo ni marine spirits. Sasa hata even if I lay hands on you, hata kama nitakumwagia mafuta, they will not go because uko nazo. You have their property. Na hii ndio mambo nasema the Holy Spirit should now tell us. Lazima tupatne kwa sababu wakati huu the devil ameinua standard ya kunasa mpaka Christians. That's why we need the Holy Spirit. Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Ni mzuri sana. Atakueleza hata jirani anakupangia nini. Kwa sababu some of the problems you are having ni ikiwa unakaa karibu na mchawi na ujui. Kila usiku anatoa dhabihu kinyume na wewe. Lakini the moment Roho Mtakatifu anakufungua macho, huh? Kama wakati moja tulikaa mahali na kumbe kuna muaguzi, diviner. It took us a lot of time kuweza kujua. Alikuwa the same area, huh? Circumference the same area ambayo tuko. Na Roho Mtakatifu alipotusaidia kuelewa, tukaanza kuomba na kuattack hiyo madhabahu. Na ninakwambia ilibidi asonge hiyo huduma yake, asongeshe kwa kijana yake mbele huko mbali. If you don't have, you allow the Holy Spirit. It's only that we don't have time. Na Paulo alizungumzia hiyo katika Hebrews chapter 5 na chapter 6. Chapter 5 mwisho mwisho, na akarukia akaingia chapter 6 from verse 1. Akasema kuna mambo mengi tunastahili kuambia kuhusu Yesu, lakini you are dull of hearing. So nilikuwa nataka kusema hivi, kuna mambo mengi Roho Mtakatifu anataka kutufichulia na kutufunulia, and especially ya kufungua nyumba zetu, family zetu, maisha yetu, so that we can minister bila kulemewa na bila kugongwa kila wakati. So that way we need to tell the Holy Spirit, Holy Spirit, ninajiachilia kwako. Tusimame. Hallelujah. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are, you are Yahweh. You are Yahweh. You are Jesus. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
You are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Jesus, you are Yahweh.
You are Yahweh. You are Yahweh.
Jesus, you are Yahweh.
You are Yahweh.
Hallelujah.
Alpha and Omega.
Oh, you are Yahweh.
You are Yahweh, Alpha
Tunapoinua mikono yetu, nataka ujiachilie kwa Roho Mtakatifu, ukamwambia kujaza upya upako wake. Let the anointing of God touch you. Tufungue vinywa vyetu tuambie Bwana hivyo. Holy Spirit, huu ni wakati mzuri Roho Mtakatifu, ukajaza vikombe vyetu vikafurika. Fill our cups to overflow. Fill our cups to overflow, Jehovah. Holy Spirit, Holy Spirit, touch our lives. Oh, anoint us, O Lord. Rikaramayanta la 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 bo. Rikaramayanta la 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 ba. Rikaramayanta la ba bori la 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 bo. Holy Spirit, fill our cups, O Lord. Jaza kila mmoja Roho Mtakatifu. Jaza kila mmoja Roho Mtakatifu, jaza, jaza, jaza. Rekaramayanda la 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 bo. Rekaramayanta la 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 bo. Rekaramayanta la baborianda. Rekaramayanta la baborianda la babo. Rekaramayanta la baboribayanta la babo. Rekaramayanta la baborianda. Rekaramayanta la baborianda. Holy Ghost, anoint each and every one. Anoint them, O Lord. Jaza kila mmoja Roho Mtakatifu. Guza maisha ya kila mmoja. Guza maisha ya kila mmoja. Guza maisha ya kila mmoja. Rekaramayanta la babori la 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 bo. Rekaramayanta la babori bazanta la babo. Rekaramayanda la babo. Oh, ramayanda la babori bayanda. Rekaramayanda la babori la. Rekaramayanda la baborianda. Rekarabayanda, let your anointing flow. Upako wako ukaguza kila mmoja Bwana, ukavunja kila nila, ukavunja kila vifungo, ukavunja kila nira, vunja kila kifungo, vunja kila nira, nira za kale, those ancient bondages. Vunja Roho Mtakatifu, vunja Roho Mtakatifu. Rekaramayanda la babori bayanda la babu. Rekaramayanta la baborianda. Oh, ramayanda la babori la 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 barianta la babu. Rekaramayanta la baborianda. Rekaramayanda la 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 boshanta la babu. Ninajua Roho Mtakatifu anatembea akijaza kikombe cha kila mmoja, akihuisha maisha ya kila mmoja. Haijalishi mateso ambayo umepitia, haijalishi hiyo magonjwa, haijalishi hiyo udhaifu. Shakala barianda la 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 boshanta la baborianda. Rikaramayanta la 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 bo. Roho Mtakatifu anatembea, even recreational miracle he is doing. Kuna viungo katika mili yetu vinaweza kuwa vimepooza. They are dead. They are weak. Roho Mtakatifu anaguza. He is doing recreational miracle. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo macho Roho Mtakatifu anayaguza. Inaanza kuona. Kuona vizuri vile ambavyo inastahili kuona. Hiyo mapafu, the lungs, they are being healed. Hiyo udhaifu ambao uliletwa na mambo ya madawa ya kulevya na sigara, the Holy Spirit is removing them. Shakala barianda la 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 bo. Ramayanda la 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 la. Kuna watu wana shida ya hips, eh? Mifupa ya kiuno. Hiyo mifupa ninatangazia uponyaji. I command that hip joint to be healed. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hiyo hip joint imepona katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninatangaza hiyo hip imepona in the mighty name of Jesus.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutenda. Unatoa faraja ambazo mwanadamu hawezi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi. Unatenda
Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi.
Unatoa
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi.
Bwana, haufananishi Bwana.
Haufananishwi na kitu kingine.
Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hayo maneno ya kuteka nyara, haijalishi ilizungumzwa na nani, Roho Mtakatifu anayeondoa. Iwe ni mzazi aliachilia na akasema hautafanikiwa, akasema hautajisaidia. Those words are gone. They are removed in the name of Jesus. Wewe na uzao wako umefunguliwa. You are released in the name of Jesus. Hiyo magonjwa ya familia, magonjwa ya sukari, leo Mungu anaponya pancreas yako. Sukari ni kuhusu pancreas na liver. Kwa hivyo your liver is healed, your pancreas is healed, and your brain is coordinating properly. Kuna hiyo uvimbe, those tumors, I command them to be healed. I command them to be healed. Kuna watu wana shida ya moyo. Maybe wanaambiwa wana clot. In the name of Jesus, I now declare the blood of Jesus to neutralize that clot. Hiyo uvimbe be neutralized na damu ianze kutembea vyema. Hiyo mashimo ya moyo be healed, be closed in Jesus name. Huyo mtoto amepona. Hiyo foramen ovale na hiyo arterial ductus ninatangaza ziweze kufunikwa, kufunikwa ili damu isiweze kuchanganyika tena. Hiyo moyo is healed in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hiyo saratani ya kila aina, iwe ni saratani ya ngozi, I command that cancer to be healed. Iwe ni saratani ya cervix, be healed. Iwe ni saratani Iwe ni ya prostate cancer, be healed in the name of Jesus. In the name of Jesus. Iwe ni saratani ya matiti. Kuna watu wanaponywa matiti. They will never suffer again from that breast cancer. Iwe ni wanaume, iwe ni wanawake. Breast cancer inaguza both gender. Kwa hivyo sasa be neutralized. In the name of hiyo uvimbe, go! Loose and go. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Hiyo ngozi imepona katika jina la Yesu. Kuna ugonjwa unaitwa asthma. I command you to get out. Loose and go. Achilia hiyo ngozi. Achilia katika jina la Yesu. Asante Bwana. Oh, nasema ni asante. Hiyo meno imepona. Hiyo macho imepona katika jina la Yesu. Hiyo joints zimepona. Hiyo arthritis imeondoka katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo paralysis katika jina la Yesu, kukufa ganzi, Upande wa kiume ama upande wa kike. Be healed in the name of Jesus. Asante Bwana. We give you the glory and honor. Asante Bwana. Baba Mungu, ninatangaza kuinuliwa upya tena, kuinuliwa upya tena katika huduma zao, katika huduma zao. Ninaachilia neno la uponyaji kuhusu huduma zao Bwana, na ninatangaza divine favor, divine connection and divine provision. Hiyo mark timing imefika mwisho. Wale wanatamani kwenda nchi za nje, ninatangaza wapokee visa, wapokee pesa, tiketi za ndege, wakapata kazi. Wale wanaotamani kwenda umishonari, hiyo milango ya umishonari, I command them to be open in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Oh Father, we thank you. Hiyo mizigo mizito imeanguka kutoka katika mabega. Hizo nira zimekatika. The anointing has broken the chains and you are free. You are free. Maneno iliyozungumzwa na mwalimu, I cancel them. Maneno iliyozungumzwa na wazazi ya kukuteka nyara, I cancel them. Maneno iliyozungumzwa na watumishi wa Mungu ya kuteka nyara, I cancel them by the blood of Jesus. Na natangaza umefunguliwa kufurahia maisha, kuinuliwa, kula mema ya dunia, ukapanuliwa, ukaongezeka katika jina la Yesu. Hakuna kukaa mahali pale tena. Mareo ya Kadesh Barnea, achilia maisha yao katika jina la Yesu. Wanaenda mahali wameitwa. Even those who are watching, those who are listening, they go free by the blood of Jesus. Asante Bwana. Oh Baba, ni asante. Nasema ni asante Bwana. Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu umetenda. Pokea sifa na shukurani. We thank you, Lord. We thank you, Lord.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.